Amen. Mtazamaji unanitazama katika Niuweza TV na online radio, na zungumza na wewe, naitwa Nabii Nico Karibu wa huduma ya Sauti ya Nabii Ni Uwezo wa Mungu. Nikiwa katika studio zetu za Niuweza online radio na TV online radio, nataka kukuletea kusudi la Mungu siku ya leo. Tangu tumekuwa na uzinduzi wa online radio na online TV, tumekuwa na utayari wa kuanza kurusha vipindi vyetu sasa. Hivi ninazungumza na wewe, tazama, liko kusudi la Mungu ambalo Mungu amenipa kukuletea jioni ya leo. Wakati unasikiliza na wakati unatazama, liko jambo la kujifunza, yako mambo ya kuyatafakari. Mungu anakusudia nini katika historia ya maisha yako? Hivi ni vitu ambavyo wewe unapaswa uvitafakari na kujua. Nisikilize, nataka nifanye maombi kidogo na wewe, alafu nikupeleke kwenye neno fupi ambalo nimepewa. Naomba nikuombee ili uwe tayari kupokea kilichokusudiwa na Mungu. Baba Mungu uliyejaa neema, Baba mwenye uweza na nguvu na mamlaka, hawa ni watu wako wanaonisikiliza na wanaonitazama. Wako watu ambao wamefungwa na vitu vingi, wako watu ambao wanapitia magumu katika historia yao. Iko neema inahitajika katika maisha yao. Baba, ninaomba uthibitike juu yao. Ninaomba kusudi lako lionekane kwao. Naomba ujitukuze na kujifunua, na ni wakati wa wewe kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo, amen. Kumbuka, hutakiwi kuondoka hapo unaponitazama na hapo unaponisikiliza, kwa maana ya kwamba liko kusudi kubwa baadaye napoenda kusoma neno fupi na kukupeleka kwenye maombi. Kumbuka, yako mambo una sababu ya kujifunza, yako mambo una sababu ya kuyajua, lakini pia ujue Mungu ana kusudi gani kwako. Nitazame. Biblia imeandikwa katika kitabu hiki cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza, na mengine nitayanukuru kwa sababu muda wangu nilionao ni mchache mahali hapa. Imeandikwa hivi katika kitabu hiki cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza. Imeandikwa hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana, Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mstari wa pili, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli na ya wana wa Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi mstari wa 3, basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani walikwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Mstari wa 4, wakapanga malago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Mstari wa 5, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Mstari wa 6, Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mstari wa 7 na wa mwisho, kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani. Mstari wa 8 tafadhali. Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkue kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Sasa yako mengi na ningeweza kuendelea katika ratiba nyingi au katika mtiririko wa maelezo haya. Wewe mtazamaji unanitazama na wewe msikilizaji unanisikiliza katika online radio, yako mambo nataka niseme na wewe. Kuna kitu kimoja kwa muda wangu mchache ni utumie kwako, ambao kitakuwa faida sana, kitakufaa sana, kinaweza kuwa msaada mkubwa sana. Ukiendelea kusoma hapa utaona baada ya kilio wana wa Israeli yametokea makosa ambayo yamemfikia Mungu, yani wamemkosea Mungu. Na kwa sababu wamemkosea Mungu, Mungu akawatia mikononi mwa Wamidiani. Wamidiani walikuwa maadui wa wana wa Israeli. Na baada ya Mungu kuwatia katika mikono ya Wamidiani, Biblia imeandikwa Wamidiani walikwenda na nzige, walikwenda na ngamia zao, walikwenda na punda, walikwenda na vitu kwenda kuharibu maongeo yao.
Biblia imeandikwa ukiendelea chini, wala hawakuachia riziki ziwazo zote. Hawakuachia riziki ziwazo zote. Na kwa sababu hiyo Wamidiani walichimba mashimo, mapango, wakaenda kujificha kwenye mapango yale. Walipokwenda kujificha kwenye mapango yale, na hata walipokuwa wakipepeta ngano waliweza kuificha. Kwa sababu gani? Wamidiani walikwenda kumwaga, walikwenda kuharibia. Ndipo wakakumbuka anayeweza kuwasaidia ni Mungu. Lakini kumbuka mwanzo walimkosea Mungu na Mungu akatia katika mikono ya Midian. Leo nataka nikwambie jambo. Mungu alipokuumba alikuumba kwa faida, hakukuumba kwa hasara, wala hakukuita kwa ajili ya mateso, wala hakukuchagua ili upate shida, hakukufinyanga upate mateso na maumivu. Lakini yako mambo yanaweza kujitokeza kwa sababu moja au mbili. Sababu ya kwanza, huenda vizazi vyetu, koo zetu ziliingia maagano ambao kizazi hiki kinapitia yale maagano. Lakini pili, huenda ni kwa makosa yako mwenyewe, na kwa sababu hiyo ukafanya biashara usipate faida. Kwa nini? Baada ya kumkosea Mungu, Mungu anakutupa katika mikono ya maadui. Maana Mungu anataka watu wanaoweza kujua nini maana ya toba, nini maana ya kumtafuta Mungu, lakini kumlilia. Na ndio maana wana wa Israeli walipomlilia Mungu alikuwa na sababu ya kumtuma nabii. Alimtuma nabii. Kuna watu wanafanya biashara faida hawaioni, wanafanya kazi hawaoni faida, wanajituma kwa kila namna, matokeo hayapo. Hakuna siku hata moja anaweza kufurahia. Nataka nikueleze, kuna watu hawafurahii ndoa hata siku moja, hawafurahii masomo hata siku moja, hawafurahii kuishi hata siku moja. Imefika wakati wanawaza kufa, imefika wakati wanawaza wajiue. Yamkini unanitazama au unanisikiliza, unawaza kufa, unawaza kujiua. Kwa nini? Kila unachokifanya hauoni matokeo yake, hauoni mwelekeo wake, hauoni upenyo, na unafikiria ni nini hatima yake. La kwanza la kufikiria na kwanza la kufaidi, wana wa Israeli walijifunza, waligundua kwamba anayeweza kuwasaidia ni Mungu. Walienda kumlilia, walienda kumlilia. Leo unafanya biashara huoni faida, unafanya kazi huoni faida, unakwenda kwenye biashara au unaanzisha biashara inakufa, unajaribu kutafuta kazi haupati, unajaribu kuishi katika kila namna unavyoweza, hakuna. Tafakari sana, jiulize sana, yako mambo ambayo ni chanzo ambacho kinakufanya uyapitie haya na hujui utatokaje. Sasa mimi nataka nikupe njia. Mungu aliwasaidia wana wa Israeli pamoja na makosa yao. Tumesoma mwanzo kwamba walimkosea Mungu na Mungu akatia katika mikono ya Midiani. Sasa mimi nazungumza na wewe, nazungumza na wewe unayenitazama, nazungumza na wewe unayenisikiliza katika redio, nazungumza na ninyi wote kwamba huenda kuna mahala ambako mababu walifanya makosa. Huenda kuna mahali ambako maagano yanafuatilia, roho ya mizimu inafuatilia, mizimu imeambatana na wewe. Huenda umekwenda kwenye matambiko, wengine ni nyinyi wenyewe, uliingia kwenye maagano, umejifunga mahirizi, umevaa madawa, umefanyaje, umeoga, ulikwenda kwa waganga, ulikwenda kwa namna fulani, ukifikiri ni rahisi. Uliingia mikataba ambayo ilimchukiza Mungu, uliingia maagano yalimchukiza Mungu. Sasa neno hili linatufundisha, na muda mchache, nimesema niutumie muda huu mchache kwa faida, niutumie huu muda mchache kwako wewe, kwamba hivi unajiuliza nini? Na kwa kama huyu aliweza kumlilia Mungu, mimi nataka nikwambie, walikwenda kwa nabii, walikwenda kwa mtumishi wa Mungu. Mungu alimtuma nabii, alimtuma nabii aende kwao. Na mimi Mungu ananituma kukuletea. Najua uko mbali, najua uko karibu, lakini unaweza kufika. Huu ni ujumbe nakuletea. Nabii alipotumwa alimfuata Gideoni. Gideoni akiwa anapepeta ngano chini ya shairi ili aifiche. Ndipo malaika alimwambia kwamba ewe shujaa. Gideoni alisema, kama Mungu yuko pamoja nasi, kwa nini haya mabaya yametupata? Huenda ni maswali yako ya muda mrefu, kwamba kama Mungu yuko pamoja na mimi, mbona napitia haya magumu? Kama Mungu yuko pamoja na mimi, mbona nateseka? Kama Mungu yuko pamoja na mimi, mbona sioni faraja? Mbona sioni neema? Mbona sioni upenyo? Mbona sioni kuvuka? Sasa nisikilize, liko neema ya kumlilia Mungu. Iko neema ya kumlilia Mungu. Iko neema ya kumlilia Mungu. Mimi sina mengi ya kuzungumza, nimepewa dakika chache za kusema na wewe ili kuruhusu vipindi vingine viendelee. Nataka niseme na wewe kwa dakika hizi chache kwa faida kubwa sana, kwamba neno kubwa, jitafakari sana kwamba ni wapi kuna makosa, ni wapi uliingia, Ni wapi umeingizwa na ni nini? Huenda kuna vitu usivyovijua ila vilifanywa na hajatokea mtu wa kuvivunja. Huenda umekwenda mwenyewe, uliingia na haujapata upenyo wa kuvunja. Ungana nami katika nafasi hii, wakati kama huu napokwenda kusema na wewe kwenye kipindi hiki. Wako ambao watakipata kwenye recorded pale, jiunge nami, ungana nami. Kuna vitu viwili nitavizungumza baada ya kuwa nimemaliza kipindi hiki cha maombi. Nachotaka kusema na wewe, umenisikiliza na umenitazama, uko pamoja na mimi hivi unanisikiliza, weka mkono wako katika kifua chako. Amini ya kwamba Mungu anaweza kufuta yako mapito unapitia. Amini kabisa Mungu anaweza kufuta. Uko popote, amini Mungu anaweza kufuta. Mahali popote, amini Mungu anaweza kufuta. Kama aliweza kuwakumbuka wana wa Israeli akawatumia nabii, mimi nimetumwa kwako. Nimetumwa kwenye chombo hicho unachokitazama, nimetumwa kwenye chombo hicho unachokisikiliza. Hivi unavyosikiliza ndivyo Mungu amenituma kwako. Naamini kuna watu wanaguswa na hili. Naamini kuna watu wanagundua. Naamini kuna watu wanakumbuka. Nitazungumza mambo mawili baada ya kuwa nimemaliza maombi. Ninachokitaka sasa na kukifuata kwa wakati huu, nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe unanisikiliza, niombe na wewe unanitazama. Naomba na wewe unanisikiliza, hata wewe unanitazama. Mungu ana majibu. Nina imani Mungu anasikia. Nina imani Mungu anavusha. Nina imani Mungu anatengeneza. Ungana nami saa hii. Ungana nami saa hii. Weka pamoja mikono yako au weka kifuani. Nataka niombe pamoja na wewe. Nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyejaa neema, Baba wa milele, wewe ni Mungu usiyeshindwa jambo. Tazama msikilizaji wangu huyu pamoja na mtazamaji, wana haja na wewe juu ya haya wanayoyapitia. Ni kweli wanakumbuka kuna mahala wamepita. Ni kweli wanakumbuka kuna agano limewafuatilia. Ni kweli wanakumbuka kuna kitu wameunganishwa nacho. Na saa hii ni wewe unasema nao. Baba, ninaamini kabisa kabisa kwamba huyu aliye na imani ya kupokea hutamwacha. Ana sababu ya kuvuka haya. Kupitia hilo wana wa Israeli kulilia. Mimi naungana na watu wako hawa, wasikilizaji wangu, hata watazamaji wangu, tunakulilia Jehova, tunakulilia muumba wa yote, tunakulilia Baba usiyeshindwa. Yatazame maumivu yao, tazama kilio chao. Neema yako na uwezo wako unatosha Baba katika haya. Fungua milango ya kazi, fungua milango ya uchumi wao, wape kushinda. Gideoni alisema kama Baba yupo, mbona mabaya yanatupata? Lakini ndio ulikuwa ujio wako kwa malaika. Nami ninasimama kama mjumbe wako Baba juu ya watu wako hawa, nikiwapa ujio wako ya kwamba wana sababu ya kushinda, wana sababu ya kuimarika, wana sababu ya kusonga mbele. Neema yako na uwezo wako na nguvu zako ziambatane nao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mtazamaji unanitazama, naamini unapokea, naamini unabeba, naamini unavuka, naamini unashinda. Nami nakutamkia neno, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa neema. Mungu akuguse kwa imani hiyo, Mungu akuguse kwa kusudi hilo, Mungu akuimarishe kwa kusudi hilo. Natazamia kwamba Mungu amefanya. Hapo ulipo unapokea nguvu katika hilo. Hapo ulipo unabeba matokeo katika hilo. Hapo ulipo unabeba kuimarika katika hilo. Na Mungu akaondoe vikwazo. Mungu akaondoe kila mipango mibaya, akaondoe kila makusudi, akaondoe kila taka zilizopandwa. Nawe ukajivunie jina lake Jehova, ukajivunia jina la Yesu Kristo, na kutangazia kuimarika katika mema ya Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Sasa nisikilize, nimesema nitazungumza mambo mawili ambayo ningependa uambatane nayo. Sikiliza, sio mbaya ukiandika mambo haya, ukaandika kabisa ukanitumia. Na wewe unanisikiza kwenye radio, andika kwa kutumia namba hii 0766 39 47 01. Narudia tena 0766 39 47 01. Kwa mara ya mwisho 0766 39 47 01. Andika maneno haya kwa kunitumia ujumbe kwamba unaweza kukumbuka kwamba ni wapi ambapo unahisi kabisa kwamba kuna makosa yalifanyika, aidha kwa wazazi, aidha kwako mwenyewe, Ukaniandikia ujumbe, ukanitumia au ukatuma hapo, ukatuma kwenye simu yangu, kuna kitu Mungu atakuambatanisha nacho. Lakini cha pili ni kukaribisha kwenye ibada zetu ambazo zinafanyika hapa Arusha Muriet Dampo. Jinsi ya kufika ukiwa mjini, unapanda magari yanayokwenda Uswahilini Dampo au Muriet. Mwisho wa haisi kabisa unauliza huduma ya Sauti ya Nabii au kwa Nabii Nico, watakuelekeza watu na utafika. Lakini utakwenda kuona vitu vizuri vinavyoendelea. Kwa mfano, tuna ibada ya maombi makubwa yatakayofanyika Jumapili ya kesho. Lakini nisiache kukukumbusha, tumepata ufunuo mkubwa wa kufanya kongamano kubwa litakalofanyika tarehe 29 mwezi huu wa tatu. Itakuwa kongamano kubwa sana kihistoria. Mungu alinipa ufunuo kwamba tutafanya maombi ya kurudisha, kufufua ambavyo vimekufa. Uchumi wako umekufa, biashara yako imekufa, upendo imekufa, ndoa imekufa, maono ya kusoma yamekufa, vitu vingi vimekufa. Tutakuwa tuna maombi maalum ya kufufua. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kihistoria na siku ya kipekee. Na hali kadhalika utaungana nasi kwa kila Jumamosi. Kila Jumamosi tutakuwa tukiachilia kipindi hiki. Yamkini wakipata Jumapili au Jumatatu, kwa sababu wengine wanatazama live lakini wengine wako kwenye recorded pale kwenye YouTube. Hivyo ni kuamini kwamba Mungu anatenda. Jambo la mwisho kabisa, ili uweze kuendelea kupata vipindi vyetu tutakapokuwa tunaviachia kwenye YouTube yetu, usisahau kusubscribe. Unapo subscribe, tunapoachilia vipindi kama hivi na maombi kama haya, utayapata moja kwa moja. Wakumbushe watu kwamba Nabii Nico kila Jumamosi atakuwa kwenye studio za Niuweza TV kwa ajili ya maombi, na nina imani neema ya Mungu itakuwa kwako. Mungu akubariki sana.